101.6 Arusha One FM.
In the heart of America, stolen from Africa,
Asante.
America,
Mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli hapa.
fighting for survival. Said he was a buffalo soldier in the war for America.
Asante.
Why, yo, yo, why, yo, yo,
Ikiwa tunakwenda vizuri kweli kweli hapa.
yo, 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 yo. Why, yo, yo, why, yo, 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 why, yo, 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 yo.
Msikilizaji 101.6 Arusha One FM.
Soldier, trotting to the land, hit him on the land,
Mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Ikiwa ni dakika ya 45 tangu timu ile mida saa 9. Mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Ikiwa wasani mada mezani,
win the war for America,
tunakwenda pamoja mpaka ile mida 11. Asante kwa wale wote ambao wanasema tuko pamoja mpaka sasa.
fighting on arrival, fighting for survival,
Ikiwa Amina Abdalla kule kwa Muromo anasema tuko pamoja, inakuwa inapendeza kweli kweli.
mainland to the heart of the Caribbean.
Bila kumsahau
Why, yeah, yeah, why, yeah, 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 why,
Mama Gile kule pande za Ngaramtoni,
why,
Seliani ya juu kule. Inakuwa inapendeza kweli kweli.
yeah, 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 yeah.
Tunakwenda pamoja
Riding through San Juan
bila kumsahau Yusuf Nkanza
of America,
akiwa pande za Kibo,
riding to Jamaica,
inakuwa inapendeza kweli kweli.
the Buffalo Soldier,
Wapi tumsifu Swai kurwa pande zile za pale.
fighting, fighting
Maeneo pale pale barabara mpya Kibo, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli.
soldier,
Twende pamoja. Wapi Mama Rama Makiba?
Rasta.
Wapi mzee Mizambarau minne? Wapi diwani mtarajiwa? Wapi rais wa chama mpya? Mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli, twende pamoja. Lakini vile vile kuna ambaye ametoa hili ambalo nataka kukumegea we msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM. Basi twende pamoja mpaka ile mida 11. Leo mada mezani inaanza namna hii hapa. Tega sikio uweze kupata hii. Ikiwa mambo ni mazuri kweli kweli, naanzia hapa ambapo ni baba mmoja ambaye alioa na alikuwa na maisha ya kawaida sana, lakini alibahatika kuzaa watoto wawili katika maisha yale ya kawaida sana. Story inapoanzia hapa, ambaye alikuwa na mtoto wa miaka 15 na vile vile alikuwa na mtoto wa miaka 12. Kwa walikuwa wawili hawa. Sasa hicho hapo ni kichwa cha habari cha story yetu au mada yetu ya siku ya leo. Ile mada ikaenda hivi, ambaye sasa anayehadisia mada hii ni yule ambaye kijana alikuwa na miaka 12. Anasema katika maisha walivyoishi, ikafika mahali kwamba anasema ule ndugu yake wa miaka 15 akapotea ghafla. Lakini anasema alipopotea ghafla, alikuwa ni mtu ambaye ana miaka 12 kwa kweli, kama unamtambua mtoto wa miaka 12. Kwa hiyo alikuwa anamuulizia ndugu yake kwa wazazi wake, lakini alikuwa akiambiwa kwamba ndugu yake ameenda kumsalimia bibi kijijini, kitu ambacho naye alikuwa analilia apelekwe kule akamsalimia bibi ili amuone pia na ndugu yake. Anasema kumbe ilikuwa sivyo. Anasema lakini ndugu yangu kupotea ghafla, nilishangaa baba alianza kumiliki Mali za samani kubwa kubwa. Anasema ghafla, ikiwa kama na miaka 13 hivi, ikiwa tu ni mwaka mzima nikiwa namuulizia ndugu yangu, baba alikuja na kutuhamisha katika nyumba nyingine nzuri kabisa, nyumba ya gharama kweli kweli. Anasema tulihamia kule na kuishi, maisha yalibadilika. Baba alikuwa na magari alikuwa na maisha mazuri, ikiwa tunaendelea pia na mama akiwemo pale. Lakini kutokana na maisha ambayo nimekulia na maisha naona kwamba ilikuwa baba alipiga hatua sana, aliendelea kimaisha, na mimi nilikuwa natamani ndugu yangu angekuwepo pale ili tuenjoy wote maisha, kwa sababu out haziishi, inakuwa tuna enjoy maisha. Lakini pia ndugu yangu simuoni, na nikidai kupelekwa kwa bibi nikamwone ndugu yangu nachenchiwa kabisa, kitu ambacho kilikuwa kikinitia mashaka. Anasema tuliishi mpaka nikaenda nikafikisha kwenye miaka 14 hivi. Akasema siku moja nikamwona baba anazama chini ya nyumba, yani kuna underground chini kwenye ile nyumba, kuna underground chini. Anasema sikuzania chochote, kwa tuliendelea kuishi vile vile, nikiwa bado nachunguza ndugu yangu, ikiwa sisi tuko mjini, lakini bado nikidai kupeleka kwa bibi ndio kabisa inakuwa ni tatizo. Kumbe anasema ndugu yangu bwana hakuwa kule kwa bibi. Anasema nilienda nilipofikisha miaka 17 kiukweli nikawa sasa ni mtu kama vile akili yangu sasa imekuwa kuona mtafuta ndugu yangu kiutu uzima. Anasema nilitoroka na kwenda kwa bibi, lakini sikumuona ndugu yangu kabisa. Nilimuuliza bibi, bibi akaniambia anavyojua kwamba ndugu yangu ashakufaga siku nyingi. Anasema ile kweli iliniuma, na nirudi na kuuliza wazazi, nikamwambia mbona bibi kaniambia ndugu yangu ashakufaga siku nyingi? Wakamwambia ndio hivyo, lakini kwamba tulikuwa tunakuficha, lakini kwamba ndugu yako ashakufaga siku nyingi. Anasema yeye kama yeye hakuamini lile, akasema lakini akili yake ikawa inamtuma, mbona baba alikuwa anashukaga huko chini underground, kuna nini? Alafu akitoka ni kwamba panafungwa kabisa pale panadhibitiwa kweli kweli. Anasema kwamba niliendelea kumvizia baba kwamba kwa nini anaendaga kule chini kule. Anasema siku moja nilimvizia kama mara kadhaa hivi, sikubahatika kujua. Anasema siku moja wakati anafungua ile underground ile ina mlango wake special kabisa, akasema alisahau funguo pale na kufuli lile. Kitu ambacho niliona ni chance nzuri kabisa. Anasema na mimi nilichukua zile funguo pamoja na kufuli nikaenda nikatupa nje ya geti kabisa ili kwamba akitoka yeye huko na mimi niweze kupata muda mzuri wa kwenda kuenjoy huko underground huko. Anasema kiukweli ilinisikitisha na iliniliza sana.
Anasema baada ya kwenda kule underground, cha kusikitisha nilimkuta ndugu yangu akiwa yuko kule, alafu ni zezeta fulani hivi, amepauka pauka kama amejipaka maunga fulani hivi. Anasema kilichoniuliza nilikuwa nikimsemesha, alikuwa wala kama vile anitambui, ananitazama tu, madenda yanamtoka. Anasema kitu ambacho kiliniumiza sana, na nikasema ni kwa nini baba yeye anakuja huko underground. Anasema kikweli nilijiuliza nikakosa kupata jibu. Anasema nilivyopanda kule, kwa sababu ndugu yangu alinitisha kweli kweli, nililia na kupiga ukunga, lakini ikusaidia ni kwamba sikusikika. Anasema nilitoka, wakati napanda tu hivi nilimsikia baba akiongea kwa sauti kwamba ufunguo umeenda wapi na kufuli, anagomba kweli kweli. Anasema na ikawa anatafuta. Akasema ngasikia mama akimwambia mbona ushasemaga kwamba hamna mtu anaingia huko anafungua, hamna mtu mwingine anazokaa nazo, hata mimi sikaagi nazo hizo funguo. Kwa mchezo fulani hivi hata mama anajuaga mtoto wake ashakufaga. Anasema alivyosikia ule utofauti pale wa funguo na kofili, anasema kweli ilinisikitisha kwa sababu hata mama mwenyewe alizungumza kitu ambacho kumbe ashapewaga masharti kwamba hakuna mtu yote kuingia huko chini na hakuna mtu yote kufungua kule. Na funguo baba anatembea nazo masaa 24 hazimtoki. Anasema kumbe babangu mali zake zilikuwa si mali za halali, bali alimfanya ndugu yetu Ndagu, na nukuu vile alivyosema Ndagu, mimi mwenyewe kuitafsiri sijui. Anasema alimfanya ndugu yetu Ndagu, kitu ambacho mimi kinaniuma sana, na nikashindwa nimwambie mama au nisimwambie, au nifanye njia gani ya kumsaidia ndugu yangu. Anasema ndio swali ambalo mimi linaniliza na linaniumiza kichwani, linanifanya nawaza sana, linanifanya nakosa raha, chakula hakishuki. Anasema kiukweli nasoma lakini najikuta na fail kwa sababu ya mawazo niliyoko nayo. Anasema pia naogopa kumwambia mama kwa sababu mama ana pressure. Nashindwa kwamba nianzie wapi hapa. Kwa hiyo ndio maana naomba ushauri kwako msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM. Namna hiyo twende pamoja katika 07 52 27 0000, 07 52 27, alafu unaziweka 04 hapo. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, tunakwenda pamoja kuchangia mada hii. Unakuta mnaishi tu maisha tu ya kawaida. Alafu ghafla mnashangaa mnahamishiwa katika mjengo wenye thamani, usafiri nje nje, watu mlikuwa hamna hata toroli, mlo mmoja ulikuwa kwa shida, milo miwili kwa tabu, alafu ghafla na ndugu yako anakuwa amepotea. Nafikiri unaichukuliaje ile? Alafu unakuja kugundua ndugu yako yuko chini ya underground kwenye ile nyumba ile ile mnaoishi, alafu ni zezeta.
Hata ukimsemesha kama vile hakuelewi, anakuangalia tu, maudenda yanamtoka. Lakini kwa juhudi zako wewe kumtafuta ndugu yako. Anasema unatoka unasikia kurupushani, baba akiulizia funguo yake ambayo umeificha. Wakati ulificha ili uweze isipasifungue pale uweze kwenda huko. Akimwambia mama funguo na kufuli limeenda wapi? Na akigomba naye kweli kweli, na akimwambia nishasemaga mtu asishike ile funguo wala kufungua pale. Mimi nimefungua, nimesema kufuli hapo juu na funguo zimeenda wapi? Mama anamjibu, jamani ushasemaga mtu asifungue pale. Alafu na wewe unatembeaga na funguo zako masaa 24. Kwa mimi sijaona funguo. Kwa nafikiri pale utamwambia mamako, alafu mamako ana pressure, umwambie kwamba mwanao yuko underground huko, alafu ni zezeta kweli kweli. Asante msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM. Ikiwa wakati ni ushauri, hebu tumshauri sasa huyu ndugu ambaye alimtafuta ndugu yake kwa muda wa takribani miaka 5 na kuja kumkuta chini ya underground, alafu ni zezeta, alafu baba anamiliki funguo ile, hataki mchezo. Unafikiri inakuwaje hapo katika 0752270000? Twende pamoja kwenye line ya simu. Hello.
Halo, habari ya studio.
Nzuri kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Ana huyu mwanachama wa Power Family Group ni Suleiman Sefu, napiga simu niko hapa ndani ya Kavamburu sana.
Suleiman Sefu ndani ya wapi? Kavambuku Kusame.
Kavamburu sana.
Asante sana. Umesikia mada iliyoko mezani?
Ana mada nimeisikia vizuri sana.
Hebu niambie. Unamshauri nini huyu ndugu ambaye ndo amekutana na hali kama ile?
Mimi ninachomshauri, nadhani kwa sasa hakuna siri tena. Kama ni siri ilishakuwa ndani ya miaka 5.
Naam.
Na juhudi zake za kumtafuta ndugu yake ndio hizo zimeshafanikiwa.
Naam.
Japokuwa akamkuta akiwa na hali ambayo sio.
Naam.
Sasa mimi nafikiri hapo sasa ni kuweka unani pembeni na kumweleza baba yake. Au na kufanya kitendo ambacho baba yake atajua kwamba siri ishafichuka.
Naam.
Ili kama ni kwenye umaskini warudi kule kule. Ili atafute namna ya kumsaidia ndugu yake kama basi itawezekana. Kwa sababu hata kama akisema ngoja ninyamaze baba asije akajua. Inaweza ikatokea bahati mbaya baba akatangulia kufa. Itabidi kwa yote vile yule kule ile zezeta kule lina namna ya kuishi.
Naam.
Atakuwa halijui kwa sababu baba hajamwambia mtu aina yoyote ile. Kwa maana hiyo itakuwa bado ni mtihani, kwa sababu huyo ambaye alikuwa anamhudumia ndiye huyo atakuwa ameshaondoka na mama naye hajui. Mimi nafikiri cha msingi ni kumweleza baba na kumweleza mama, hata bila kujali kwamba ana pressure au hana, kwa sababu hata kama ana pressure ina maana hata akifa mtu, hata mtu mwenye pressure anaelezwa. Kwa hiyo cha msingi ni kumweleza mama, ni kumweleza baba au baba yeye, kwa sababu atajua, kwa sababu funguo tayari alishazipotea, na kwa sababu ile kishazama kule chini, ina maana hata atakaposhuka kule atakuta kuna kitu tofauti na namna alivyoacha. Kwa hiyo siri ifichuke, liwalo na liwe, lakini ijulikane kwamba kitu gani kitakachokuwa kinaendelea.
Swali linakuja, anasema kwamba mimi nitamsaidiaje ndugu yangu? Ndio kitu anachojiuliza hapo kwanza.
Sasa hapo yeye ajue kwamba ndugu yake ndio hivyo kishakuwa zezeta, kwa sababu hapo kuna unaweza ukamsaidia akarudi akawa mtu, lakini pia unaweza usimsaidie kwa kitu cha aina yoyote ile. Kwa sababu baba akijua inabidi hapo kuwe na ugomvi, hata kama baba atajua afanye anavyofanya, hata kama watagombana. Lakini yeye cha msingi akamatia kwamba baba bwana, ukitaka usalama humu ndani bwana, wewe ni umrudishe ndugu yangu awe hali ya kawaida. Lakini kinyume na hapo bwana, baba mimi na wewe bwana, itakuwa ni halali yangu, aidha mimi au wewe. Kwa sababu bwana, Haya mambo tunayaongea tunacheka, lakini haya mambo yanatokea sana, ni mambo ambayo sasa hivi yanayoendelea katika jamii.
Naam.
Utamkuta mtu ana duka kubwa, utamkuta mtu ana magari, utamkuta mtu ana ng'ombe nyingi, lakini kumbe ndani ana kitu ambacho anachokijua yeye mwenyewe.
Naam.
Matokeo yake sasa akishakufa yule mtu ambaye anayejua kile kitu kule ndani, mkija kujua mnakuta muda umeshakwenda.
Umeshachelewa.
Mmeshachelewa. Lakini kwa wengi ambao walishajaribisha kufichua vitu kama hivi.
Naam.
Aidha watu walifilisika au mtu alifanikiwa, kwa sababu kama ulienda kwa mganga kwa mfano ukamtengeneza mtu akawa zezeta, ina maana unaweza ukamwendea huyo mganga na akamrudisha akawa katika hali yake ya kawaida, kwa sababu kinyume na hapo itabidi damu imwagike.
Naam.
Kwa maana hiyo hivi vitu vinatokea katika jamii na vitu vipo vinafanyika. Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nafikiri cha msingi yeye bwana ni kuongea, kumueleza mama yake, kumueleza baba yake, bwana baba, ukitaka usalama humu ndani bwana, hebu eleza ulipoanzia, hiki chanzo ni nini, ndugu yangu arudi katika hali ya kawaida. Kama tunarudi huko tulipotoka basi turudi huko tulipotoka, lakini hatuwezi kuishi maisha mazuri wakati sisi tuko wawili tu na mwenzangu ndiye huyu. Sasa kwa mfano akafa baba akafa na mtoto, ina maana nani atakayeendeleza ile mali? Itakuwa haina faida aina yote ile.
Inakuwa ina faida.
Sana mimi niishie hapo kwanza bwana, nimsikilize Mama Rama bwana, kwa sababu huyu mama bwana ni mtu wa mada sana bwana. Tuko pamoja.
Kiukweli asante sana. Bwana. Mtende pamoja katika 0752270000. Twende pamoja uchangie mada hii. Na hivi mimi nashangaa inakuwaje we mtu mpaka utake mali kwa ajili ya kuuzuru mtoto hivi? Kwa nini usitafute kwa bidii? Dedication kwa wale ambao wanabweteka, wanataka zile mali za hapo kwa hapo. Unafikiri inakuwaje upate mali za hapo kwa hapo bwana? Unakuja unamzuru mtoto, inakuwa si vizuri hapa. Hem, tuende pamoja kwenye line ya simu. Halo.
Halo, habari hapo studio?
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Unazungumza na Maimuna kutoka Unga Limited.
Maimuna kutoka pande za Unga Limited. Asante sana, umesikia hii mada iliyoko mezani?
Mada nimeisikia, yani mpaka imeniliza hapo. Mimi sijajua chini ya ground ni sehemu gani hiyo.
Yaani ni kwenye huu usawa wa ardhi kunakuwa kuna nani chini, inakuwa inaenda chini tena, nadhani ndio underground.
Ni shimo.
Yani shimo kwa chini, inakuwa kumetengenezwa chumba cha chini.
Huko chumbani akachimba shimo.
Yaani ni kwamba mtu akianza kujenga nyumba akaamua asijenge katika usawa huu wa ardhi, anaenda chini kwanza anajenga, alafu anakuja usawa wa ardhi amefunika freshi, chini kuna underground inaitwa, alafu anaendeleza kujenga juu. Kama shimo hivi tuseme mfano tu. Lakini ni chumba kabisa hicho kimejengwa.
Yaani hapo cha msingi huyu kijana inabidi amweke wazi baba yake, kama kuuana wauane, lakini ndugu yake awe amerudi kwenye hali yake.
Awe amerudi katika kwenye hali yake.
Inabidi baba amchane live.
Kwa kijana mchane baba live kwamba baba, hapa bwana, mimi nimeshajua hivi na hivi. Si, mimi nakushukuru sana kwa hilo. Lakini pia akasema mimi sasa ninachowaza pia ndugu yangu nitamrudishaje katika hali ya kawaida. Yaani kitu ambacho kinamuumiza. Anasema hata shuleni na feli.
Inabidi amwambie babake wazi, na ukishamwambia babake anakosa nguvu, lazima atamrudisha kwenye hali yake.
Asante sana, nashukuru kwa kuchangia mchango wako Maimuna kutoka upande za Unga Limited.
Haya,
Asante. Usiku mnene umada mezani bwana. Changamkia line katika 0752270000. Tunakwenda pamoja 075227. Alafu unaweka 04 hapo mbele. Unakuwa umeipata moja kwa moja. 101.6 Arusha One FM. Twende pamoja uchangie mada hii hapa bwana. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Lazima Mwatambo.
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nipo maeneo West Kilimanjaro, maeneo ya Makati hapa.
West Kilimanjaro. Nani bwana?
Zumba Mwansambo.
Zumba Mwasambo.
Hey.
Asante sana, karibu uchangie mada iliyoko mezani.
Bro, ingekuwa ni mimi kama ningemchana mzee makavu yani. Ambia mzee kama vipi mrudishe mdogo wangu kwenye hali ya kawaida. Akisita sita ambia mzee hapa hapo tunatoana rangi hapa. Na maana ukweli kabisa. Baba namwambia ukweli.
Naam.
Amrudishe mdogo wangu kwenye hali ya kawaida, kama vipi waachane na baba na mama, watengana mimi kae na mama. Basi.
Asante sana kwa hilo.
Wow.
Inauma bwana, inauma sana hii. Ndugu yako anapotea ghafla, alafu mnakuwa mna enjoy raha za mali. Alafu kumbe unakuta design fulani hivi. Baba kafanya. Baba kaona maisha magumu hapo. Akaamua zake yeye afanye anavyojua ili mradi apate mali. Kwa nini mtu unataka mali za haraka bwana? Kwa nini usipambane we kama wewe? Ukiwa na 50,000 ukianzisha biashara 50,000, ukiendesha vizuri baadaye utakuta ni 60. Kesho kutwa utakuta ni laki. Ndivyo biashara inavyokwenda na ndivyo maendeleo yanavyokuja. Wewe inakuwaje hapo na nani? Unafanya mandondocha hapa. Unamfanya mtoto zezeta wa kumzaa. Mbona ni hatari sana hii? Usibipu, twende pamoja. Usibipu, unapiga katika 07 52 27, alafu unaziweka 04 hapo mbele, 0 ziwe 4, inakuwa umeipata moja kwa moja 101.6 Arusha 1 FM. Twende pamoja katika 07 52 27 0000. Nikicheki ni dakika 15 tangu timu ile 10. Twende pamoja, changamkia line, si nafika ule muda ambao ndio mada inaishia, alafu unakuwa unachangamkia line inakuwa haina maana. Twende pamoja kwenye line ya simu. Halo.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Unaongea na Samuel Saiyakoi, niko hapa Songoro Meru Arusha.
Habari hapo Songoro Meru Arusha hapo.
Namshukuru Mungu ni mwema.
Asante, nadhani umesikia mada iliyoko mezani kwa siku ya leo.
Ukweli nimepata kidogo, japo inaumiza mtu kumtoa mtoto sababu ya mali.
Naam.
Hiyo nawawaza waache mapema sana, hiyo tabia ni mbaya mno.
Hiyo tabia ni mbaya.
Wale kwa kumtegemea Mungu waache mambo ya kuwafanya watoto maseseta alafu wapate pesa. Hiyo sio pesa ya kazi hiyo.
Kiukweli si haipendezi kabisa. Msaidie bwana, unamsaidiaje sasa huyu ambaye amemkuta ndugu yake kafanya zezeta na babake? Unafikiri inakuwaje hapo?
Au wanasema ndio kikao mara moja alafu aache tabia hiyo mara moja alafu mtoto arudi mapema awe mzima.
Awe mzima. Kwa hiyo akomae na baba ndugu yake arudi kuwa mzima.
Maisha mazuri.
Isi hapatoshi hapo. Asante sana kuchangia mada hii.
Haya, asante sana, kazi njema.
Haya, kutoka pande za hapo Meru huyo. Mambo mazuri kweli kweli. Namna hiyo twende pamoja mpaka ile mida ya 11. Katika laini ya simu. Halo. Nzuri kabisa, nazungumza nani kutoka pande zipi? Asante, na kwamba usikiki vizuri alafu ukate urudii tena. Namna gani hapa? Mawasiliano hajamkalia vizuri. Twende pamoja katika 07 52 27 00 00. Kwenye line ya simu. Halo.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nasema nazungumza na Oscar kutoka Sekei hapa mtaa Sekei.
Habari hapo Sekei.
Sekei mitaa Mount Meru nzuri sana kabisa.
Aisee, mambo mazuri kweli kweli. Hebu changia mada iliyoko mezani sasa.
Asi mada naona huu mshua naona kama anapotea kweli, kwa sababu naona kama ile hiyo kitu anafanya yani kiubinadamu sio nzuri kabisa. Naomba aache yani aache haraka sana hiyo kitu.
Aache haraka sana.
Aache haraka ikiwezekana, yani huyo mtoto apelekwe yani kwa maombi aombewe kabisa.
Aise, kiukweli ni kushukuru kwa kuchangia mada yako.
Yaani itakuwa huyu mtoto yani apelekwe huyu ndugu yake afanye liwezekanalo ili huyu mtu apelekwe kwenye maombi kabisa kabisa, ili kitu iishe kabisa, afu baba yake naye aelimishwe kwamba hivi nitakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Asante sana kwa kuchangia mada hii
Asante sana
kutoka pande za Sekei hapo.
Usiku mwema, usikana ongea.
Asante sana, usiku mnene huo.
Okay.
Inakuwa inapendeza kweli kweli, ni usiku mnene huu, usiku mzito. Mambo mazuri kweli kweli. Twende pamoja hapa. Huyo amesema bwana apeleke kwenye maombi. Wewe inakuwaje unafanya mambo ya ajabu ajabu kisa pesa tu, unamfanya mtoto anakuwa mambo gani haya bwana? Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Nimerudi tena kama Zumba Mwantambo.
Asante. Karibu
Kwamba sasa kama baba alikuwa anafunga huko chumbani, mama alikuwa analala wapi?
Ni kwamba kwa story niliyopewa ile nyumba ni kwamba ni ya ghorofa fulani hivi. Kwa mpaka mtu utoke uje uende chini. Inakuwa ni tatizo, na ile funguo anatembea nayo yeye kama yeye. Na unajua vile mtu akishampanga mke wake akishamwambia huku chini kuko hivi na hivi, mwanamke ni mgumu sana kushuka chini.
Sawa sawa.
Kwa wale ugundua ni kijana wake ambaye ni mtoto wa pili ndio alikuja kushangaa, mbona baba anazamaga kule? Na anasema nilishawahi kumuona tangu akiwa na miaka 14 alimuona babake akizama kule. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimpa mashaka. Alipoenda kwa bibi akaambiwa kafa, alafu akapiga tathmini zile mali kwa haraka haraka. Akawa anampiga babake doria.
Sawa sawa.
Ndio akafanikiwa kugundua hilo. Anasema kwamba hajamwambia mama wala hajamwambia baba, anamwogopa mama kwa sababu mama ana pressure, lakini ilikuwa ni mtu wa kumwambia. Lakini baba ndio hasubutu kumwambia na anaona itakuwaje hapo.
Nilikuwa sijajua hivyo. Basi mtoto apelekwe kaombewe kama yupo.
Apelekwe?
Kaombewe tu.
Aombewe.
Ndio.
Asante sana kwa kuchangia mada hii kwa mara nyingine.
Haina mbaya bro.
Asante. Nachoka kabisa. Changia mada hii katika 0752270000. Tunakwenda pamoja 0752270000. Asante. Kwenye line ya simu, halo. Kwenye line ya simu, halo. Nazungumza nani kutoka pande zipi? Ongeza sauti yako. Asante, bado usikiki kwa uzuri kabisa. Simu inakuwa mtandao umewakalia watu kadhaa vibaya hapa. Changamkia line bwana, twende pamoja mpaka ile mida ya 11. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Halo, habari kwako?
Nzuri kabisa Mama Rama Makiba, habari ya wewe?
Nzuri kabisa. Hapo mjengoni vipi?
Hapa mjengoni mambo ni mazuri kweli kweli. Ndio kama hivyo Mama Rama, mada mezani nadhani umeipata kwa uzuri kabisa.
Yaani nimeipata kwa uzuri alafu inatia uchungu yani mpaka inaogopesha.
Kikweli inatia uchungu, ndio tumsaidie huyu ndugu ambaye amemkuta ndugu yake katika hali ile kwamba atumie mbinu gani.
Yaani kwa kweli mimi kama ni kuuana tungeuana tu, lakini mimi na baba tukae tu sambamba, waambiane kwamba hii kitu yani muonyeshe wazi kwamba hichi kitu kimeshagundulika na huyu mtu atakiwa tu akae vizuri, alafu na hizi mali za kutaka kwa njia za mkato kwa mkato hivi, unatafuta mali kwa kumtafuta roho ya mtu, hujui utaishi duniani mara siku ngapi?
naam, Mama Rama, mimi kitu ambacho kinaniumiza ni kwamba mtu unaweza kabuni tu biashara ukaanza biashara ya laki, baada ya mwezi mmoja wa pili ukajikuta unao 300,000. Kwa kama utakuwa unaenda
Alafu lisha hata kama una 300,000 kama umetafuta sana sana umekosa, lakini nadhani riziki haitakosekana ya kuishi wewe bwana. Riziki na kile utakachokuwa umekipata, kama umepambana sana, umepambana imeshindikana, kile Mungu anachokupa riziki nacho, unatafuta mali kwa kutafuta roho ya mtoto au ya binadamu, ile mali ule na nani?
Kiukweli inakuwa haipendezi kwa sababu
Maana natakiwa mtu tafute mali ule na watoto wako. Sasa unachukua nani ya mtoto ile mali wewe ile na nani, alafu unatafuta ile mali ujue unapata kweli mali nyingi, unapata mali nyingi, kesho umekufa, ile mali unamwachia nani? Na huko unako unajua utaenda kukutana na kitu gani?
Ni kazi sana kwa hiyo anakuwa anatafuta mali ya kishetani, mambo anakuwa ambao si mazuri kweli kweli, Mama Rama.
Ya kishetani ina maana kuanzia duniani wewe unaishi kishetani na unakufa unakwenda kishetani huko uliko. Watu wanatafuta mali kwa njia yoyote ili watoto wake wasome vizuri, wale vizuri, waishi vizuri na familia yake. Wewe unapoteza familia yako ili uishi vizuri kifahari tu kwamba kila mtu akujua unaishi, una magari, una manyumba mazuri, wakati hujui utaishi miaka mingapi duniani. Mbinguni huko hujui utaenda kukaa section gani. Yaani wanaume jamani, tabia jamani, waache kabisa. Rizika na kile Mungu anachokupa, rizika nacho, na kama umeparangana imeshindikana, rizika kwa kile ambacho unacho.
Aisee, kiukweli.
Na usipopata wewe basi na usipopata wewe waombee watoto wako.
Kiukweli
Usipopata wewe watoto wako utapata, utaishi vizuri tu, hamna shida. Lakini hii habari ya kutesana, wengine wanatesa wake zao, mara watoto, mara nini, ili tu waishi vizuri, upate jina duniani. Aise, waache kabisa, inatia uchungu sana.
Asante kweli Mama Rama, inatia uchungu kweli kweli.
Inatia uchungu sana bwana. Wanaume waache hizo tabia, watafute, waparangane kwa jasho. Ikishindikana, rizika na hali yako.
Ni kiukweli ndio mambo yalivyo. Rizika na hali yako, Mama Rama anakuambia.
Ndio.
Mama Rama, nikushukuru sana kwa kuchangia mada hii. Kiukweli inasikitisha sana. Lakini vile vile na visa kama vingapi tena hivi ambavyo vinahusiana na mambo kama haya, lakini ni tofauti tofauti. Twende kwanza na hii ya leo kwamba uniambie kwamba tunafanyaje hapa ili mambo yaendelee kuwa mazuri kweli kweli kwa huyu ambaye amekuta ndugu yake katika hali hiyo. Kwenye line ya simu, hello.
Kutoka Mererani.
Unaongea na nani kutoka pande zipi kwa sauti mzee?
Naongea pande kutoka Mererani, naongea Rashid kutoka pande za Mererani.
Habari hapo Mererani.
Salama tu, vipi mkuu?
Ase, huku ni kwema, tunamshukuru Mungu kweli kweli. Ndio kama hivyo mada mezani, nadhani umeisikia.
Yaani mkuu, kama ni mimi huyo mzee.
Naam.
Yaani mimi nikimchukulia hata kisu ni muue, maana hiyo sio tabia nzuri hiyo.
Naam.
Maana huwezi kuwapoteza wadogo zangu na kesho nitakuwa na nani tena?
Kikweli inakuwa inasikitisha. Inakuwa inasikitisha, ndio kama hivyo amefanya hivyo na umegundua. Na katika ile kufanya kutupa funguo nje ya geti, wakati unatoka kukuta baba anatafuta funguo anagomba na mama, funguo imeenda wapi?
Yaani mkuu ndio yule ambaye
Unajikuta kumbe na mama naye hajui, maskini ya watu, na anaishi siku zote kwenye nyumba hiyo ya kifahari, anatembea na magari, kumbe ni design fulani hivi mwanae.
Yaani mkuu, kama mimi ndio nakwambia hivi, mimi namchukulia tu mwenyewe. Yaani mimi nampiga kisu kama mtu yule mbaya sana.
Asante sana kwa ushauri wako. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
Maana shida zijaje? Unajua tena?
Ndio hivyo bwana.
Maana watu watoto wanazungumza kwa ajili ya pesa na maana pesa wanatafutiana.
Riziki hailazimishwi.
Mkuu, kama mimi yani namchukulia hatua kwanza inakata hata arabi kabisa.
Ni kweli ndivyo inavyotakiwa. Asante sana kwa ushauri wako. Asante basi kwa kuwa kwa usikivu mzuri kabisa wa 101.6 Arusha One FM. Hebu tuhakikishe tunachangia mada bila kuitoesha amani. Kwa sababu tukimpa bwana sumu kwamba aende kwa babake na kisu alafu ndio hivyo anasikiliza, itakuwa hapatoshi. Tutakuja kuhusika kwa namna nyingine, inakuwa ipendezi. Hebu tumshauri katika njia nyingine tu ambazo anaweza akatumia, lakini si njia za shari. Japokuwa ndio ishatokea hivyo. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Nimerudi tena mimi Maimuna.
Maimuna kutoka hapo Ngalimintedi, twende sawa.
Mimi namsisitiza huyu kijana.
Naam.
Kipindi akiwa anamuuliza baba yake asisahau kuwa na panga, achukue likiwa mpya kabisa, likiwa limenolewa.
Mna Maimuna. Aone kama itakuwa
likiwa
aone kama itakuwa tunaitoesha amani.
Hapana, awe na panga likiwa limenolewa, amwambie baba yake, mimi namtaka ndugu yangu kesho awe mzima, niongee naye hapo, la sivyo hapo nakutenganisha kuanzia kichwa na mwili wako. Yaani ili panga hapo sasa hivi ndio kinauana, lazima atakuwa anaogopa, lazima atamrudisha.
Kwa hiyo anasema kwamba amtishie.
Awe na panga kabisa, akiwa anaongea naye hivi, awe serious.
Aise. Asante sana kuchangia mada hii. Asante sana.
Yes, anatafuta mali za serikali, kwa hiyo dawa yake ni hiyo sasa.
Dawa yake inakuwa ndio hiyo.
Lazima ataogopa, atamrudisha.
Asante sana.
Haya.
Kiukweli mada hii. Lakini shasema hebu tuchangie mada, tusitoshe amani. Huyu bwana anasikiliza bwana. Mtakuja kuniletea shida baadaye mimi bwana. Hebu mtushauri katika ile hali ya amani. Tusimpe bwana sumu akaenda kwa babake na panga. Na sumu ikishampanda pale ukashangaa kamcharanga charanga ule baba, inakuja kwa mambo mengine hapa. Hebu tuchangie mada tu kama vilivyo. Tuchangie katika hali ya amani, kwa sababu na yeye angetaka angemtokea babake na panga, ila amekuja kuomba ushauri kwa njia ya amani kama hivi. Kwenye line ya simu, halo.
Halo DJ Matata.
Na Mama Rama Makiba.
Samahani. Hivyo unatetelea amani kwa huyo mzee, unamtetelea amani. Hiyo amani uone kwamba familia tayari imeshakosa amani, au unamtetelea huyo baba amani? Isipokuwa tu mimi sisemi kwamba ashikiwe panga wala ashikiwe kisu, isipokuwa wafanye tu njia hata kama ni maombi ni nini, au ikiwezekana ashikiwe panga ambaye ifungue ifunguliwe, tukafungue kule chini tuangalie kuna tatizo, kuna nini kule.
Naam.
Kile chumba unachoingiaga peke yako, tukaingie leo.
Naam.
Awekewe doria, awekewe kama ni nini, awekewe, ashikiwe, ambiwe hata kama ni bunduki ashikiwe, ambiwe sasa fungua hapa tuingie hivi. Unaona? Na mambo mengine yafanyike maombi na nini, lakini usitetelee amani kwa mtu mmoja, kwani akifa yeye familia ikaishi vizuri na yule aliyotengenezwa vile naye akawa mzuri, kuna shida gani?
Unajua Mama Rama, tutaambiwa tumechangia ule bwana kwenda kufanya vile. Ndio maana anasema tuchangie katika hali ya amani.
Sawa ndio, lakini anaumiza, kwani hata naye akifa haina shida, isipokuwa kama ikiwezekana ashikiwe kinachowezekana kushikiwa, aambiwe twende kile chumba unachoishi wewe peke yako na kufungua peke yako, sisi wengine ni wakanani, tuone tuingie kule na kila mtu aende aone. Isipokuwa tuwashirikishe tu watu wa Mungu, hamna kitu ambacho kinashindikana kinarudi kabisa katika hali yake.
Kweli Mama Rama, hapo tuko pamoja, ila mi nasema kumtuma bwana aende na panga, bwana tusifanye hivyo. Anaweza akamfanya baba yake kitu ambacho hamna, alafu ikaje ikawa ni shida baadaye.
Kwani akafa yeye, wengine wakaishi vizuri. Mimi sijasema hivyo, isipokuwa hata akifa kwa kweli hatuoni shida sana. Bwana, inaumiza sana.
Inaumiza sana na inakera sana kwa wale ambao wanataka mali za haraka haraka.
Sana kwa wanaume ambao wanatafuta mali, ujana wako wote imeshindikana, unakuja leo kufanya watoto vitu. Kama imeshindikana, usipopata watapata watoto bwana. Unaweza ndiko maskini kuanzia mwanzo mpaka mwisho bwana.
Inakuwa kikweli haipendezi.
Ndio.
Asante sana Mama Rama Makiba. Mama Rama Makiba amerudi kwa uchungu hapa, anasema mbona unamtetea? Mimi naitetea amani bwana. Unajua amani ikitoka kwa mtu mmoja inakuwa sio. Ni kweli kwamba hamna amani kwa design fulani hivi, lakini watu wazima. Lakini kwenda kutokana na panga tena inakuwa ni mengine kwa kweli. Kwenye line ya simu, halo.
Halo mtangazaji.
Asante, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Asante, naongea tena kutoka hapa Sekei, mtaa Ruasisi makaburini hapa.
Naam.
Naitwa Oscar.
Naam.
Sasa mimi nilikuwa na shauri tena.
Naam.
Huyu kijana kama anajiamini hawezi tu kumuuliza babake, anaweza kakamuuliza kwamba vipi, mbona kama huyu mdogo wangu mbona haonekani nini, amuulize kama vipi, akiona kama baba anazingua mwambie kwamba mimi naomba nimuone mdogo wangu.
Naam.
Sasa kama akiona kama haonekani ndo anaweza akachukua hata hatua nyingine akasema basi mimi ngoja niende polisi, labda nichukue hata maaskari waje nikata hata arabi mwambie kwamba huyu mdogo wangu bwana haonekani, afu kuna issue fulani nishaigundua hivi na hivi na hivi.
Naam.
Na sio hao mapolisi wanaweza kaja tu mpaka pale wakamwambia sasa baba, huyu mdogo wako huyu yuko wapi, naweza kamuoji nini ili wamweke tu chini aulize kwamba tunaomba tumuone huyu mdogo wake, anasema yuko sehemu fulani. Mtoto anapajua mtoto alivyo, huyu kijana anajua mtoto alivyo, alipo sehemu alipo.
Tena si mdogo wake, ni kakake ambaye amemzidi na miaka 3.
Sasa anapajua alipo. Anaweza kuambia maskari bwana, huyu mdogo wangu yuko hapa hapa.
Huyo ndugu yangu yuko hapa hapa. Kwa hiyo wanaweza kwa hao maaskari wanachukua tu sasa tu wanamwambia bwana, wewe fungua tu hiyo sehemu wewe tumuone huyo mtu kama yupo au yupo, tunataka tumuone huyo mtu kwa sababu tuna shida naye sisi.
Ni kweli.
Kwa usalama wake kwamba tumwe kama raia wengine, kama raia kama wewe, kwa hiyo nitakiwa naishi mazingira kama wewe unavyoishi wewe, si kumficha sehemu ambayo haijulikani wala haieleweki.
Asante sana kwa kuchangia mada hii.
Okay, sawa sawa.
Asante. Asante namna hiyo, twende pamoja katika 0752270000, 0752270000, tunakwenda pamoja. Tuchangie mada hii ambayo huyu bwana alimkuta ndugu yake katika hali ya sintofahamu. Kwenye laini ya simu, lo.
Habari ya studio bwana.
Nzuri kabisa, anazungumza na nani kutoka pande zipi?
Bana, nimerudi tena. Huyu ni Suleiman Sefu, niko ndani ya Kawambugu Same, ni mwanachama wa Power Family.
Asante.
Bana, mimi nitoe ushauri wangu kwamba huyu kijana baada ya kujua ile siri, yeye amwaeleze baba yake tena wakiwa wawili.
Naam. Naam. Naam.
Kama kumzunguka hivi. Kwamba sasa baba, kuna kitu ambacho nimekiona ambacho nilikuuliza na ulinificha.
Naam.
Lakini sasa hivi nimekiona na mimi ndio mtoto wako pekee ambaye sasa hivi niliyebaki ambaye niko hapa.
Naam, naam.
Baada ya huyu mwingine kumfanya hivi.
Naam.
Sasa na kuna kufa. Inawezekana baba ukatangulia kufa zaidi tofauti na mimi.
Naam.
Na hili swala ulilofanya ni zuri. Yaani anamzunguka sasa.
Naam.
Sasa hebu baba niambie ulifanya fanyaje mpaka ikafikia hatua hii? Ili na mimi kesho na kesho kutwa hili swala ikiwezekana na mimi nilifanye.
Naam.
Basi inawezekana kwa mtindo huo, kwa sababu yule baba akashajua kwamba hii siri ishafichuka. Basi akamwelezea kwamba nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Akishajua sasa kwamba kumbe alifanya hivi, hiyo sasa atatafuta namna aina yote ile ya kumzindua ndugu yake sasa, ili baadaye baba yake aone aibu.
Naam.
Itakaposhindikana hilo, basi ndio sheria itumike hiyo ambayo inayoshauriwa na wengi.
Naam.
Hiyo ikiwezekana hata hiyo ya panga, lakini kwa msingi kwanza amzunguke taratibu, amuelezee basi, yani amfanye rafiki yake, yani amfanye wako karibu, ikiwezekana hata kama kuna kitu anachompelekea kule, basi yule naye ashiriki kumpelekea, yani aende naye taratibu. Inawezekana akafanikiwa na akajua amefanya hivi na akapata mbinu ya kumzindua ndugu yake.
Asante.
Sasa ndio hii.
Asante sana kwa kuchangia mada hii kwa uzuri kabisa.
Lakini hili swala bwana si kwa wanaume tu peke yake bwana. Hili swala hata kwa wanawake pia lipo.
Hata kwa wanawake pia lipo.
Hili lipo kwa wanawake. Wakati mwingine mwanamume anaweza akashirikiana na mwanamke na wakafanya kitu kama hichi bwana, kwa sababu ni kwa sababu tu, lakini hivi vitu tumeviona vinashirikiana katikati ya watu wawili bwana.
Na
Kwa hiyo si kwamba ni wanaume tu peke yake, hata pia wako wanawake wana roho za kiume, yani wana roho zile ngumu za wanaume, wanaweza kufanya mambo kama haya.
Aisee, kwa hiyo waache bwana hizi tabia bwana.
Waache hizi tabia bwana, sio tabia nzuri. Watu watafute bwana kwa jasho lao, watakachokipata warizike nacho.
Asante sana, nashukuru kwa kuchangia mada hii kutoka hapo Kavambugu Same.
Haya bwana.
Asante, twende pamoja mpaka ile mida 11. Ukiwa unachangia mada katika 0752270000 tunakwenda pamoja. Kwenye line ya simu, halo.
Halo, samahani lakini nisamie sirudi tena.
Twende pamoja Marama.
Unajua Suleiman huyo Kavambugu anasema eti mpaka wanawake. Mwanamke ana uchungu na familia yake, mwanamke hawezi kufanya hivyo. Ukimkuta mwanamke atakayefanya vile, labda afanye mizunguko ili mzee ampende au sio afanye nini, labda yeye na mume wake. Lakini kwenye familia mtu asikudanganye. Mtoto mwanamke hawezi kuua mtoto wake ili apate kitu gani. Hiyo nakataa kabisa. Wanaume wanazo tabia na waache kabisa, ni tabia ambazo zinamuuza hata Mwenyezi Mungu. Ukimwona mwanamke anazunguka zunguka labda huko kwao baadhi, ili kumweka mzee vizuri, labda yuko vizuri, nataka mweke vizuri, site nzuri labda, lakini kwa mtoto hiyo nakataa kabisa. Mtoto mwanamke anakufa na mtoto wake hawezi kuumiza familia yake. Hizo tabia ziachwe na wanaume kuumiza familia.
Asante sana kwa hilo. Mama Rama anasema kwamba wanawake hawezi kufanya hivyo, atafanya labda ili Mume wake aweze kumpenda, mume wake aweze kumwandikia zile hati zote zile. Lakini si kwenye mambo kama hayo. Asante. Kwenye laini ya simu, halo.
DJ, inakuaje hapo mjengo?
Nzuri kabisa, nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Bwana, naomba unisamehe kwamba nilikuwa nimelala nimebana katika mazingira hapa na pale.
Naam.
Hadi huko hewani si mwingine ni Baba Laki huko Olivier Mbunge mtarajiwa.
Asante.
Naomba unifafanulie kuhusu mada.
Asante basi, naomba kidogo ushuke alafu nitafafanua kwa pamoja alafu utarudi tena.
Okay.
Inakuwa inapendeza kweli kweli. Kikweli ngoja nirudie. Hii mada ambayo ilikuwa ndio hivi kwamba ni baba ambaye alikuwa na familia, ambaye alikuwa na watoto kama wawili hivi, ambapo alikuwa anaishi katika maisha ambayo ilikuwa ni magumu. Lakini anasema kwamba ambaye alisimulia kijana hadithi ni kijana ule ambaye alikuwa wako wa miaka 15 na miaka 12. Wa miaka 12 ndio anatupa hadithi hii hapa. Lakini kabla hapo kuna huyo hapa kwenye laini ya simu. Halo.
Halo.
Nazungumza nani kutoka pande zipi?
Naongea na Odilo Matayo, nipo pande za Longtom.
Habari za pande hizo huko?
Pande za huko nzuri kabisa. Mimi ushauri wangu kama mimi.
Naam.
Tayari ameshajua siri ambayo baba yake ameifanya kwa ndugu yake.
Naam.
Sasa yule mzee ameshakuwa na imani za kishirikina.
Naam.
Na ukikaa naye chini umwambie live live kwamba mzee bwana hivi na hivi na hivi nimeshafahamu ulichomfanyia ndugu yangu.
Naam.
Anaweza akawahi akarudi kwa yule mtaalamu wake.
Naam.
Akaenda akampoteza ndugu yake mazima kabisa, mkaenda kule hata asionekane amuue kabisa asionekane.
Naam.
Kitu cha kufanya anaweza akaita watu.
Naam.
Baba yake asijua, akaita ndugu, alafu akaita na polisi wakaja kule nyumbani kwao.
Naam.
Anajua mzee yupo leo nyumbani.
Asante, amekimbia hapa bwana. Sasa huyu bwana wakati anaishi katika mazingira magumu alikuwa na mke pamoja na watoto wawili, mtoto wa miaka 15 na mtoto wa miaka 12. Anasema baada ya hapo huyu kijana ambaye anatuhadithia ni wa miaka 12 sasa. Anasema ndugu yake akapotea. Alipopotea alikuwa akimuulizia ndugu yake, anaambiwa kwamba yuko kwa bibi. Ameenda kumsalimia bibi, kwa hiyo anaishi kule. Lakini akililia aende kwa bibi apewi nafasi, anagombezwa kweli kweli. Anasema ilienda ilienda. Anasema nikiwa na miaka 14 hivi nikaja tukawa tumehamishwa ghafla. Miaka 13 ndo alihamishwa, wakapelekwa kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri ya kifahari, magari ya kutembelea. Anasema basi tumeishi pale, nikaendelea kumuulizia ndugu yangu. Nilipofika na miaka 14 nilimwona baba akizama mahali kwenye underground fulani hivi, kuna mlango maalum ambao unafungwa. Mimi sikuwaza chochote, ila bado nilikuwa namuulizia ndugu yangu. Anasema kupitia ile ilikuwa inaniumiza akili, nilitoroka na kwenda kwa bibi na kumuulizia ndugu yangu. Bibi aliniambia kwamba ndugu yako ashakufaga siku nyingi. Anasema kwamba nilirudi kwa wazazi nikawaambia kwamba inakuwaje hapa, mbona bibi ameniambia ndugu yangu alishakufa siku nyingi. Wakaniambia, wakasema ni kweli, ni kwamba tulikuficha, ila kwa sababu umeshajua ukweli, ni kweli alikufa siku nyingi. Anasema mimi sikuamini lile, kwa sababu ni mtu nilikuwa nina miaka 12, ndugu yangu ndio kapotea hapo, na amepotea akiwa na miaka 15. Sasa kama mtu kafa na amezikwa, mimi mbona sijaona? Kwa hiyo akawa bado ana mashaka, akajumlisha akaona mbona baba anaingia underground, alafu mbona tumepata mali ghafla. Kwa akawa anajiuliza pale. Anasema nimesoma hivyo hivyo, naendelea kusoma, narudi najiuliza, naumia akilini kwamba ndugu yangu ashakufaga. Anasema kitu ambacho kinanisikitisha sana. Kwa hiyo anasema kwamba mpaka makaburini ashapelekwaga kuonyeshwa kaburi na babake kwamba la ndugu yake, lakini tumeikata hiyo kutokana na kwamba haina mashiko sana pale, kwamba tunaenda na mada husika. Anasema sasa mimi kama mimi nilipofikisha miaka ile 17 nikiwa ni mtu mzima na akili ya kiutu uzima, Nikawa najumlisha na akili yangu yote ilikuwa inanipeleka sehemu baba alikuwa anaingia underground chini, ambayo nilimuona siku moja tu na nilikuwa na miaka 14. Anasema nilianza kumfuatilia baba na nilimuona aliingia kule zaidi ya mara kadhaa hivi nikiwa namuona. Lakini anapoenda kule anashuka anafungua kipanda amefunga. Anashuka anafungua kipanda amefunga. Anasema siku hiyo akazisahau pale juu zile funguo na kufuli pale. Anasema nikachukua nikatupa nje ya geti kabisa. Ili mradi akiwa anatafuta na mimi niwe tayari nimeshaingia huko. Anasema kiukweli niliingia. Anasema nilichokikuta kule nilisikitika sana, kwa kuwa nilimkuta ndugu yangu ni zezeta, nikimsemesha ananiangalia tu, maudenda anamshuka. Anasema kitu ambacho kimenisikitisha sana. Anasema baada ya kupanda juu nilisikia baba akiwa anagomba na mama, akimwambia funguo zangu ziko hapa, nilishasemaga zile funguo hashiki mtu, na zile funguo nakaa nazo mwenyewe, na hakuna ruksa mtu kuingia kule. Imekuwaje funguo zangu zipotee? Na nilikuwa nimeziacha hapa juu. Kwa hiyo akawa anamwambia mama utaniambia. Mama akawa anamwambia mimi sijui, kwa sababu kicho chumba mimi kwanza sije kuingiaga na wala siwezi kushuka huko. Na ushasemaga mtu asishuke. Funguo zako unatembea nazo masaa 24. Sasa mimi sijui zimeenda wapi. Kwa hiyo kijana aliposikia vile akajua, kumbe hata mama hajui hii siri. Ni baba peke yake. Sasa ndio nakwambia kwamba mama ana pressure. Nashindwa kumwambia. Baba ndio hivyo tena, nashindwa kumwambia. Anashindwa kufunguka kwa babake. Anasema ni shauri nifanyeje? Angali nimemkuta ndugu yangu ni zezeta. Na maisha yetu alikuwa ni maisha ambayo ya mlo mmoja kwa shida, milo miwili kwa shida. Lakini sasa hivi tunamiliki magari, majumba ya kifahari. Kwa hiyo ndo anasema hapo, mimi ni shauri nifanyeje hapa? Na ndugu yangu nitamsaidiaje? Kwa hiyo kazi kwako wewe msikilizaji wa 101.6 Arusha One FM. Twende pamoja katika 07 52 27 0000 ili tujue kwamba inakuwaje hapa. Asante sana kwenye line ya simu. Halo.
Bwana, nashukuru sana, nimepata kichwa cha habari.
Naam, naam.
Ni ukweli inauma sana.
Inauma sana.
Inauma sana.
Naam.
Nilipoangalia siku hizi tu kwa muda.
Naam.
Maisha
Ni kwamba kidogo rudie line haijakukalia vizuri na scratch kweli kweli hapa.
Halo?
Mambo ya mtandao bwana. Twende pamoja hapa. Changia mada hii. Huyu kijana unamsaidiaje? Tafakari ukakuta ni wewe imekuta katika hali hiyo. Ungefanyaje? Chukulia hivyo alafu ndo umshauri. Kijana huyo hapa amemkuta ndugu yake yuko kule. Yeye ana miaka 17, amepishana na ndugu yake miaka 3. Kwa ndugu yake atakuwa na miaka 20, yule ambaye ni zezeta kule. Hebu twende pamoja. Nitafute katika 0752 27 0000, twende pamoja hapo. Umshauri kwamba afanyeje sasa? Amemkuta ndugu yake ni zezeta kule, yuko kwenye underground huko chini. Alafu ndio kama hivyo tena. Mama hajui na mama ana pressure. Kwa anaogopa kumwambia sije akamzuru mama. Lakini vile vile pia anashindwa kumwambia baba. Kwa twende pamoja katika 0752 20 27 0000. Watu wanasema line ngumu kweli kweli. Tunagombania si wenyewe kwa wenyewe. Asante kwenye line ya simu. Halo.
Hello.
Asante kabisa. Nazungumza nani kutoka pande zipi?
Mimi naongea na Moses Mshana kutoka Tengeru Arusha.
Habari hapo Tengeru Arusha bwana.
Nzuri tu.
Karibu uchangie mada iliyoko mezani sasa.
Huyo kijana anatakiwa aende polisi.
Naam.
Aombe apewe mpelelezi.
Naam.
Aende akamuonyeshe eneo hilo ambalo ameliona na masuala hayo.
Naam.
Alafu ule mpelelezi aondoke.
Naam.
Polisi waje kufanya kazi yao hata kama huyo kijana hayuko.
Naam.
Ndio utaratibu unaotakiwa huo.
Asante sana kwa ushauri wako, nadhani amesikiliza moja kwa moja, nadhani atalifanyia kazi hilo.
Sawa sawa.
Asante sana.
Haya.
Changamkia laini. Ukishamaliza kutoa mada unakata chapchapu, mwingine apate upenyo apite hapo. Asante. Kwenye laini ya simu, halo.
Bwana, nashukuru sana. Ni Baba Lucky Dube.
Naam.
Kiukweli kinachotakiwa ni kwamba yule kijana inabidi avae miwani ya chuma.
Naam.
Au open.
Naam.
Kwa sababu mdogo wake inauma sana kwamba anapoteseka na anajua kwamba yupo kwenye chumba fulani anakula mchanga.
Naam.
Ukweli ni aheri kabisa ajitoe moyoni mwake kabisa, aende polisi.
Naam.
Lakini asijionyeshe kwamba ni sawa na asema kwamba labda nawaambia tu polisi kwamba nendeni chumba fulani hivi, nyumba fulani hivi.
Naam.
Angalieni chumba fulani hivi. Ndio kitakachowezekana, kwa sababu akienda leo kwa bibi yake inawezekana hataweza kuisolve.
Naam.
Kwa hiyo ni aheri direct moja kwa moja aende polisi.
Aende polisi.
Ndio.
Asante sana kwa ushauri wako.
Kuna naomba ni sign out.
Asante. Twende pamoja. Katika 0752 27 00 00, twende pamoja hapo. Asante. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Nazungumza na Patricia Emmanuel kutoka Kijenge Juu.
Habari hapo Kijenge Juu.
Kijenge Juu ni nzuri sana, hilo swala limeniuma sana.
Naam.
Nilikuwa nasema hivi.
Naam.
Mtoto aliyemkuta huyo mwenzake huko kwenye shimo.
Naam.
Mshauri aende kituo cha polisi kisirisiri.
Naam.
Akaongea na polisi ili ampeleke polepole, amuonyeshe ili babake asiweze kujua.
Naam.
Ili akaonyesha hapo ili waweze kumtoa huyo mtoto huko, alafu amkamate huyo baba ampeleke mahali husika ili aseme kwa nini alimfanya mtoto hivyo.
Asante sana kwa ushauri wako.
Haya, asante.
Asante. Inakuwa inapendeza kweli kweli, watu wanachangia ushauri vizuri kabisa bila kuitoesha amani. Kwa mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Inakuwa inapendeza sana. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Mtangazaji, nimerudi sana, ninaomba unisamee kidogo.
Naam.
Nilikuwa naomba nijaribu kuangalia.
Naam.
Unajua, ukijaribu kuangalia asilimia kubwa wanaofanya maasi kama haya, sio wanawake.
Naam. Naam.
Wanawake ni asilimia kubwa, asilimia ndogo sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia hawezi kufanya kwa sababu aliyembeba yeye mtoto miezi 9 ni yeye.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwanaume kutoa mtoto wake kafara, anaona ni simple sana kwamba ajiingize nao katika wale majemedari ambao wana mali.
Naam.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba hebu jaribu kuangalia, umetoa mtoto sio kilema, leo unakuja kumtoa ili uingie kwenye luxury. Kiukweli sio fair. Ni kwamba tunapunguziwa miaka ya kuishi hapa duniani.
Naam.
Badala ya kuishi miaka 120.
Naam.
Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwamba tusitafute luxury ya juu, tuangalie underground tuliokuwa tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa rizika na kile ulichoko nacho.
Yaani maana rizika na ile kidogo ulichonacho, kwa sababu unawezekana ukamkuta mtu mwingine leo anakula dagaa.
Ni kweli.
Anaenda dukani anakuta nyama kilo 5. Usidiscuss. Ndio anasemaga kwamba usinishangae mimi kula kwa mama ntilie. Sehemu yangu ambayo nimefikia ndio hapa. Kwa hiyo naomba sana, kiukweli unajua inauma sana.
Naam.
Sio kwamba mdogo wangu yuko kwenye chumba anakula mchanga, anakula unga. Baba yuko kwenye Marx, ana luxury, anakula starehe kama jinsi inavyostahili. Ukweli inauma sana.
Inasikitisha sana kiukweli. Sijui kwa nini hizi pesa tunazitafuta kwa hali, kwa nini tuzitafute kwa hali ya halali?
Kiukweli siwezi sasa kujua, kwa sababu unajua mimi tuseme labda leo kwamba yule tajiri halali, ukijaribu kuangalia inawezekana labda hata analala kwenye sakafu.
Naam.
Na ni mali, ni kweli ni wewe ndio umemtoa mtoto wako kafara. Je, hii maisha yana maana hii mali itakuwaje?
Kwa kweli inaumiza sana.
Ukweli tuangalie.
Naam.
Umetoa mtoto, kuna watu wengine unajua hamna sehemu ambayo unaweza kubonyeza mtoto wa kiume aje.
Ndio.
Kuna wengi wanateketea, wanapata shida. Inawezekana yuko kwenye ndoa miaka 30 hajawahi kupata mtoto. Leo wewe umeingia tu kwa dakika 0 umepata mtoto. Leo kweli unakuja kumtoa kafara. God bless. Yaani maana Mungu, yaani maana Mungu atusamehe
sana, atusamehe sana kiukweli.
Asante.
Anasema kwa nini wanawadumbukiza kwenye choo kama wana uchungu. Mama Rama. Mama Rama huyo. Tupo pamoja. Kavambu. Huyu hapa ni ule wa kule Kavambu, anaambia Mama Rama kama wana uchungu kwa nini wanadumbukiza kwenye choo? I say. Anasema si wanaume tu, hata wanawake wanayo tabia hiyo. Cha msingi jamii iache. By Selmani Sefu Kavambugu kule. I say, embo rudia hiyo story. Samu huyo. Kiukweli muda umenitupa mkono, kicheki baki dakika 6 hapa. Ikiwa mambo ni mazuri kweli kweli, ikiwa story imeada mezani nasikitisha kweli kweli, ambaye ni huyu ndugu ambaye alimkuta ndugu yake akiwa yuko chini underground huko, zile funguo akiwa anamiliki baba tu ndiye anaingiaga huko, na walikuwa na maisha ya kawaida sana hapo mwanzo sana, lakini kwa sasa hivi wana maisha mazuri sana. Kumbe baba alitumia njia ambazo sizo, mfanya ndugu yake zezeta bwana. Kwa hiyo kitu inauma sana. Kwa hiyo anasema nifanyeje hapa, nimemkuta ndugu yangu kule ni zezeta na kakali, hamna mtu anayejua hilo. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Hello, habari ya sasa?
Nzuri kabisa. Nazungumza na nani kutoka pande zipi?
Naongea na Baba Mage Kijenge Juu hapa.
Baba Mage Kijenge Juu, hebu changie mada hii.
Aisee, ndugu yangu, mimi kimeniuma sana. Ina maana hapo alipo jamaa hawana majirani.
Hawana?
Hawana majirani.
Wanao majirani.
Balozi kila, yani tuseme uongozi mzima upo.
Upo.
Sasa ningekushauri huyo kijana, mimi naona ushauri wa polisi utachukua muda. Ni kwa nini asiwaambie uongozi raia wakafanyia hiyo sehemu?
Naam.
Na kumtoa huyo kijana.
Naam.
Na baba mwenyewe pia.
Naam.
Waondoke naye bega kwa bega kufikia polisi. Kabla hajafika polisi hapa katikati atakuwa ameshaeleza raia kwamba amemfanyaje na ni wapi amefanyia hicho kitu.
Asante sana, nashukuru kwa ushauri wako.
Okay, nashukuru sana.
Kuna wanasema damu ni nzito kuliko maji. Amwambie ukweli huyo mzee mpaka kieleweke. Queen Diva huyo mada. Asante. Kwenye line ya simu, halo.
Halo, ni Moses Mshana Tengeru.
Naam.
Huyo jamaa anasema kwamba akaeleze balozi.
Naam.
Uzito wa swala hilo ni mkubwa sana. Balozi na raia watamuua huyo mtu.
Naam.
Polisi.
Naam.
Atoe introduction jinsi palivyo. Polisi wavamie pale mahali, wana waandishi wa habari wafike pale bila hata wanakijiji kujua.
Naam.
Na gari la polisi kabla wanakijiji hawajajua vizuri, taarifa zimeshaenda kwa waandishi wa habari na mtumia yuko polisi na mazezeta wake.
Asante.
Lakini akisema akamchukue balozi, balozi aingie kwa tajiri mkubwa. Balozi kwanza wa raia wanauoga.
Naam.
Balozi hawezi kuingia kwa tajiri kwenye mageti makali, maufunguo yako kila mahali, balozi atafanya kitu gani?
Naam.
Polisi Polisi wachukue waandishi wa habari mpaka raia waje wajue tayari zezeta yuko kwenye gari na mwenye zezeta yuko kwenye gari.
Asante sana, nashukuru kwa ushauri wako, nadhani anasikia hilo.
Raia wakienda pale watamuua yule mtu mara moja.
Naam.
Na hao watu ndio wale wanaoshughulika na kuua albino.
Ndio.
Kwa hiyo wakiuawa mtandao utapotea.
Ni kweli.
Kwa hiyo wale wanaoua albino ndio kikosi hicho hicho. Kwa hiyo mkisema mbembeleze eti balozi anaitwa kwa mtu aliyempiga mke wake na mambo mengine madogo madogo, lakini kila jambo lina uzito wake na hatua zake zinatakiwa zichukuliwe za uzito.
Asante sana kwa kuchangia mada hii.
Thank you for choosing Vodacom. Your call has been placed on hold. Please wait. Connect you. Asante kwa
Mambo yanakuwa ni mazuri kweli hapa niseme. Muda wangu umekwenda kuisha dakika ya 58 sasa tangu timu ile mida ya saa 10. Kwa hiyo saa 11 kamili hapa na kwenda kuipisha ile amsha amsha. Tuende pamoja, ulikuwa na DJ Matata mtamboni. Wanapenda kuniita Master Key, level hii hawaifikii. Inakuwa inapendeza kweli kweli. Ukiingia pale YouTube pale unaandika DJ Matata, inakuja blog wa DJ Matata, utakuta stori zote ambazo naziachia pale ambazo ni za usiku mnene. Ingawa kuna stori za nyuma hapa kama ngapi hivi tatu hivi hazijaachiwa pale kutokana na tatizo lililoko nje ya uwezo wangu, lakini nitashughulikia. Nadhani mpaka itapofika yule muda ya saa 12 za jioni mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Itakuwa nimeshaziachia pale zote pamoja na hii ya leo. Mambo ni mazuri kweli kweli. Ukiingia pale YouTube andika DJ Matata pale itakuja yenye picha kliki, alafu utakuta pale DJ Matata kipindi usiku mnene. Inakuwa inapendeza kweli kweli pale. Twende pamoja. Ikiwa nakwambia tu ukitaka vile vile kushauriwa na studio za 101.6 Arusha One FM, unaweza ukanitafuta katika email yangu djmatata90@gmail.com. Lakini vile vile kwenye mitandao yote unaweza kaandika DJ Matata tu unanipata kama kawaida pale Instagram DJ Matata asilimia sawaka, pale Facebook DJ Matata unanipata. Mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Pale nani Twitter pale, yani mitandao yote ya kijamii BBM kule, mambo ni mazuri. Twende pamoja.
Unasikiliza This is 101.6 A1 Arusha 1 FM.
Asante kwenye laini ya simu. Halo.
Halo.
Ikiwa muda umekwisha kabisa, hebu changia madai kwa haraka haraka.
Asante sana bwana. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Baba Idi kutoka Tarifa bwana.
Naam.
Bwana zangu za kwanza kwa Pascal Daniel.
Ameshaanza ule. Kiukweli muda umetupa mkono na kuacha namna hii hapa. Naipisha amsha amsha. Twende pamoja.